Katika Bwana, katika Bwana, Ngai witũ Ngai nĩ mũnene, Ngai witũ Ngai nĩ mũnene, Ngai witũ Ngai nĩ mũnene, Ngai witũ Ngai nĩ mũnene.
Right, hao wanafahamika kama St. Benedict Rabogi na wimbo wao Nyanyukeni, ikiwa wametufikisha dakika 14 zikiwa zimekatika baada ya saa 2 siku hii ya leo ambayo ni siku ya Jumanne, siku ya 5 katika mwezi wa kwanza kwenye mwaka mpya kabisa wa 2021. Majira ni Afrika Mashariki, mpenzi msikilizaji. Wito wangu kwamba nyanyuka popote pale ulipo, basi ni ishara kwamba sasa tumeingia katika bustani ya waumini, mahala ambapo tunapalilia imani yetu kama Wakristo na kama wacha Mungu. Basi asanteni na karibu sana katika bustani ya waumini tangu sasa hadi itakapotimia mwendo wa saa 6. Mimi nafahamika kama Captain Geoffrey Omare. Natumai kwamba uko salama kabisa, ija ya kwamba umekuwa kwenye shughuli za siku tangu asubuhi katika shughuli za tafuta tafuta, inabidi uweze kujitafutia, manake si vizuri kuwa msembe msembe hivi, lazima utie bidii katika hali ya kujitafutia tafutia, ndio mambo inakuwa salama. Sasa umerejea pale nyumbani, asante. Wengine wananiambia bado tuko safarini, tuko njiani kuelekea kwa nyumba, lakini tunategea bustani, tuko pamoja nawe kapteni, eh? Shukrani sana kwa kujiunga pamoja nami kwenye bustani ya waumini. Ikiwa zimekatika 15, nataka pia nikukumbushe kwamba zimezalia 15 ili tuungane pamoja kama kawaida yetu wa Kristo. Ikitimia saa 2:30 ni wakati ambapo tunasali sala ya Rosari Takatifu. Aya, shukrani. Lakini kwa sasa wacha tu niweze kukuelekeza hapa ili tuweze kusoma neno lake Mwenyezi Mungu na kisha baadaye tupate kuendelea katika kipindi chetu Bustani ya Waumini. Tutasoma Injili ya Yohane. Injili ya Yohane yasema hivi: wale watu walipomkuta Yesu ng'ambo ya pili ya ziwa, walimuuliza, Mwalimu, ulifika lini hapa? Yesu akawajibu, kweli nawaambieni, munanitafuta si kwa kuwa mmeona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mukashiba. Msishughulikie chakula kiharibikacho, kishughulikieni chakula kidumucho kwa ajili ya uhai wa milele. Mwana wa mtu ambaye Baba alimthibitisha atawapeni chakula hicho. Wao wakamuuliza, tufanye nini ili tuweze kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu, hii ndiyo kazi anayotaka Mungu muifanye, kumwamini yule aliyemtuma. Wale watu walipomkuta Yesu ng'ambo ya pili ya ziwa, walimuuliza, Mwalimu, ulifika lini hapa? Yesu akawajibu, kweli nawaambieni, munanitafuta si kwa kuwa mmeona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikishughulikie chakula kiharibikacho, kishughulikieni chakula kidumucho kwa ajili ya uhai wa milele. Mwana wa mtu ambaye Baba alimthibitisha atawapeni chakula hicho. Wao wakamuuliza, tufanye nini ili tuweze kuzitenda kazi za Mungu?
Yesu akawajibu, hii ndiyo kazi anayotaka Mungu muifanye, kumwamini yule aliyemtuma. Neno la Mungu. Mpenzi msikilizaji, katika siku hii ya leo ni matumaini yangu kwamba kadri tumesikia neno hilo la Mungu, Kristo akiwazungumzia wale ambao wamefanya bidii sana kumtafuta mpaka wamempata, hadi wanashangaa na kumuuliza, twashangaa ulifika huku lini? Lakini hata hivyo Yesu Kristo pia anawasoma mawazo yao na anawaelezea kile kilicho ndani mwao, ya kwamba najua mnanitafuta, na si eti kwamba mnanitafuta kwa sababu mliona ishara za ukombozi, mliona umungu ndani mwangu nanyi mkaupokea. Mnanitafuta kwa sababu wakati ule tukiwa pale ng'ambo nikiwafunza neno la Mungu mlisikiza. Wakati wa njaa mlipohizi njaa nikawafanyia mikate mkala. Kumbuka hawa wanaomfuata na kumtafuta ni wale watu ambao Yesu Kristo aliwalisha kwa mikate mitano na samaki wawili. Wakala wakashiba hadi kukawa na chakula kingine ambacho kimepakia. Na kwa hivyo siku iliyofuata ndipo wanamtafuta. Na inaashiria kwamba siku iliyofuata sasa wamehisi njaa tena, wanatafuta yule mtu aliyekuwa akitufunza kisha anatupatia chakula, yuko wapi? Na basi wanamuuliza, ulifika lini hapa? Sasa unajua kutengeneza ule urafiki, si utufanyie vile jana, eh? Cheza kama wewe, ndivyo wanavyosema wa sasa siku hizi, eh? Okay, Kristo anawaambia mnanitafuta si kwamba mliona wokovu, mlipokea ule umungu na mafundisho, bali mnazungumza pamoja nami, mnanitafuta kwa sababu ya kile chakula niliwapatia mkala na mkashiba. Basi anawaambia jishughulishe sana sana na chakula ambacho kinadumu, si kile kinaharibika. Maana yake hivi vyote ambavyo tunashughulika na tunatafuta, tunapika, tunakula, huharibika na mwishowe hupotea. Lakini chakula anachotupa Yesu Kristo ni neno lake, neno linalotupa uzima, linalotupa uhai na litatufanya tudumu hata milele. Kumbuka sehemu nyingine anasema kwamba dunia na vyote vilivyomo vitapita, lakini neno litadumu hata milele. Basi heri yetu tunaotangaza habari njema kwa watu wote, na sisi wenyewe ikiwa tutaiishi, manake kama neno li hai litadumu milele, liishi ndani mwetu, likidumu inamaanisha na sisi pia tutadumu. Na mapenzi ya Mungu ni yapi? Tumwamini Yesu Kristo ambaye Mungu alimtuma kwetu ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nakualika mpenzi msikilizaji, tunapoendelea kuyatafakari hayo moyoni, uweze kuniambia ikiwa unayapata na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu jioni ya leo ndani ya Bustani ya Waumini. Je, unanipata ukiwa maeneo ya wapi? Unaweza zungumza nami kupitia SMS ya 0111 97 37 11, 0111 97 37 11, na kwenye mtandao wa Facebook page ya Radio Waumini 88.3 FM, ukiniambia unabadilia ukiwa sehemu hipi, unawakilisha mtaa hupi jioni ya leo ndani ya Bustani ya Waumini.
Bustani ya Waumini.
Nyumbani mwake Bwana nani ataingia? Bwana yupo mlangoni, atungoja tuingie. Twendeni wote kwake, tumtolee ibada kweli. Nyumbani mwake.
Nishiriki karamu. Kwa nini nisiende? Kwa nini nisiende? Nimshukuru Muumba wangu.
Bustani ya Waumini.